Bilioni 560 jengo hili tu structure hii.
ST.
Na kwenye bajeti ya mwaka huu mimi najua kwenye bajeti yako kuna bilioni 58.
Ndio.
Una bilioni 500.
Hapana.
Sasa waliingiaje kwenye bilioni 500? Ndio unajua, ndio swali najiuliza. Ukipima distance ya kutoka hapa mpaka hapa na haya ma structure ya mavioo haya, wasifikiri kwamba wengine tuko wajinga hatujui kwenye construction industry. We know it. Huu mradi tumelaliwa. Haiwezekani 560 billion T shillings zinatumika kwenye mradi huu. Kwani viwanja vya ndege vimeanza kujengwa hapa? Watu wametengeneza madili yao, wakala fedha zao, wakaondoka. Halafu tumekaribia wakati tunamalizia uchaguzi, kabla hata sijaapishwa, mkasaini, mka extend phase 2. Yapo yaliyofanyika ya ovyo na inavyoonekana yalifanyika ya ovyo.
Ndio. Sawa sawa.
Uwe mkali kwenye mradi huu.
Nimesikia mheshimiwa.
Kama kuna mtu alifikiri kwamba atatengeneza hela out of this project, asahau.
Nimepokea maelekezo.
Anzisha timu nzuri, ukae na maconsultant na macontractor waanze kufanya kazi. Zile euro 9.5 million nitazitafuta mimi ili kusudi niwalipe pamoja na maza consultant.
9.5 milioni.
Lakini kuanzia leo kama wanafanyaga shift ya usiku na mchana wafanye, ili kusudi vijana hao wapate ajira na mradi umalizike on time.
Tumepokea maelekezo mheshimiwa.
Nimeona nivamie hapa kwa sababu ningetoa taarifa mambo mengi ningedanganywa. Kwa hiyo nimeona nijionee mwenyewe. Ningetoa taarifa wangenidanganya kwamba kazi zinaendelea wakati haziendelei. Na inawezekana hata na ninyi malipo yenu yamesimama simama, na ninyi lazima muishi.
Itakuwa shapu sasa kulirudisha ili kwa sababu njia ni hii, hatuna njia ya kutokea.
Sasa nataka niwahakikishie, ninajua kuna Watanzania mnafanya kazi hapa, na hicho ndicho ninataka mimi, kwa sababu niliahidi kutengeneza ajira kwa Watanzania. Nimeshatoa maelekezo kwa contractor, kwa consultant na kwa yuko hapa Profesa Mbarawa. Kesho asubuhi kazi lazima ianze mara moja. Nimesema kesho asubuhi kazi lazima ianze mara moja. Kwa hiyo kama wana madai yao, macontractor walikuwa na madai yao na maconsultant walikuwa na madai yao, lakini pia palikuwa na madai mengine ya kitapeli tapeli hivi ndani, yenyewe nitadili nayo, lakini nataka niwahakikishie kesho muje mfanye kazi kama kawaida, na wao wameniahidi kufanya kazi kama kawaida. Na nimewaambia kuanzia leo mimi nitakuwa ndiyo consultant wa mradi huu. Waziri kila siku atakuwa ananiletea ripoti, na nimeagiza waziri atafute timu ya mainjinia ambao wana uzalendo wa Tanzania, ambao wanajua tunataka kufanya nini, sio mainjinia wa kutafuta percentage. Ninataka fedha yetu tunayoilipa hapa, percentage kubwa ibaki hapa, lakini nataka fedha inayotumika hapa
Ilete
matokeo mazuri kwa uwanja huu unaojengwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapongeza, mmekuwa wavumilivu. Serikali iko pamoja na wafanyakazi wote kuanzia wa hali ya chini mpaka wa hali ya juu. Nataka lazima wao wanawalipa malipo yenu, na mimi nimeshafanya arrangement ya malipo yao wanayotudai kwa upande wa serikali yalipwe, na kwa sababu nitakuwa nafuatilia kila mara, ninaomba muwe mnaniruhusu kuwa ninapovamia msinifukuze.